Wagwan, leo tuongee mapenzi. Tuongee kuhusu upendo wa dhati, upendo wa kweli, upendo wa milele, upendo usio na kikomo. Kabla sijawapa hii story, hebu tuibie siri kwanza hapo kwenye comment. Hivi huyo uliye naye sasa hivi, ikitokea umepata changamoto ya kiafya, unahitaji figo, anaweza kutoa figo yake akakupa wewe? Au ndio tutaishia kuimba parapanda huku tunaenda kukuzika? Sasa wakati unaandika komenti yako, basi tuwape sifa hawa wenzetu wengine wawili ambao waliweka komenti zao katika video iliyopita. And guys, hata kama unaweka comment ya kutukosoa au kuturekebisha, still tutaiposti kama best comment kwa video iliyopita. Tunawashukuru sana kwa kutazama video zetu na tunawapenda sana. Pia kuzipata hizi nyimbo ambazo huwa naziweka katikati ya video zetu, ingia kwenye hii chaneli yetu mpya ya Wagwan DJ. Na kwa kuwapenda zaidi, kuna baadhi ya nyimbo tayari tumezipandisha kwenye platform za kusikiliza muziki, yani Spotify, Apple Music, Amazon, Boomplay na nyingine nyingi. Lakini very soon nyimbo hizi zote unazozisikia hapa, basi utaweza kuzisikia pia katika streaming platform bila shida yoyote ile. Link itakayokupeleka moja kwa moja kwenye Boomplay na site zingine ili kusikiliza muziki wetu utaikuta hapo kwenye description. Sasa tuanze. Kuna huyu jamaa jina lake anaitwa Caesar. Huku kwetu Tanzania tungemuita Kaisari. Huyu mchizi ana maisha magumu kinoma. Hapo alipo ana ndugu yake wa kiume na wao wote ni yatima. Wazee wao walishafariki kitambo sana. Kwa hiyo Caesar ndio baba na yeye ndio mama kwa ndugu yake. Lakini licha ya majukumu yote yaliyomwandama, hapa alipo anafukuzwa kazi na bosi wake, ikiwa ni siku ya kwanza tu ameingia kazini. Eti kwa sababu tu bosi wake ameenda kufuatilia tenda ya pesa nyingi alafu akaikosa, hivyo anamlaumu dereva wake kuwa ana bahati mbaya, ndio maana yeye amekosa kazi. Mabosi wengine hao. Caesar alipoachana na bosi wake akaamua kwenda getoni kwa demu wake ili akatulize akili kwanza. Si unajua kimbilio la moyo linapoza mwili. Alipofika kwa demu wake anasikia milio na pumzi za mahaba zinatoka humo ndani kama hivi yani. Hebu sikiliza mwenyewe.
Hey. Like that. You like it like this?
I love it.
Hey.
Oh, yes, baby.
Gina!
Yes, Daddy.
Hey. Gina!
Jamaa alipogonga mlango, mrembo akatoka nje, halafu akatoka na jamaa mmoja ana mwili umekomaa kama nguzo za kupeleka umeme Zanzibar. Halafu pale pale mrembo akamkataa Caesar, anamwambia wewe huna pesa ya kunitunza mimi, kwa hiyo acha wenzio wakusaidie majukumu, ondoka hapa nyumbani kwangu. Caesar hakuwa na la kufanya, ikabidi arudi nyumbani kwanza. Usiku umefika, jamaa amelala kitandani huku anamuuliza Mungu, Baba Mungu, nimefunga, nimefanya ibada, lakini wapi? Mambo bado ni magumu kinoma. Sasa ninachoomba ni kitu kimoja tu. Kwa kuwa umekataa kuyabariki maisha yangu, basi ninaomba uniongeze katika listi ya watu ambao hawataamka kesho. Ni heri nife kuliko kuhangaika namna hii. Caesar akapitiwa na usingizi. Sasa tunakuja upande wa pili huku kwenye maisha ya kifahari. Tunamuona mrembo mmoja anaamka kutoka kwenye kitanda cha bei ghali kama hicho unacholalia wewe. Kitanda kizuri kuliko sura ya jirani yako. Huyu binti jina lake anaitwa Ese. Hapo alipo ni mgonjwa, anaumwa sana, figo zake zinafeli, hivyo anahesabu siku tu za kuishi duniani. Sasa Ese kila anapoamka asubuhi huwa anamshukuru Mungu kwa kumwamsha siku nyingine tena. Binti huyu ana moyo safi sana. Akishashiba chai tu huwa anatoka na kuingia mtaani kuwapa chakula watoto yatima na watu wengine ambao hawajiwezi. Japo mama yake huwa anakuwa na wasiwasi sana, maana binti muda wowote anaweza kuzidiwa. Kwa hiyo lazima akitoka atoke na house girl ili kumonitor hali yake. Sasa tuachane na huyo mrembo, turudi kule mtaani kwenye njaa kali. Siku moja Caesar baada ya kuhangaika sana na maisha akaona ni heri akauze kitu cha pekee ambacho ndicho kilichobaki kama urithi kutoka kwa wazazi wao. Basi jamaa akapatana na mnunuzi, wakakubaliana kuwa wakutane klabu kwenye meza namba 7. Caesar alipofika akatulia mezani, lakini kila akimpigia simu mnunuzi, jamaa haokoti simu. Hili swala likawa linampa stress sana Caesar, kwa sababu hii hela ndiyo pesa pekee ambayo wanaitegemea kuendesha maisha yao. Sasa huku pembeni kwenye meza nyingine alikuwepo mrembo Ese pamoja na house girl wake. Binti alipotupa macho meza ya mbele yake, anamuona kijana mmoja mzuri sana ameketi pale.
Ese akavutiwa na muonekano wa Caesar kwa mara ya kwanza. Binti akawa anamsanua house girl wao. Hivi unamuona yule kijana aliyekaa kwenye ile meza, jinsi alivyo mzuri. Ha, ana macho ya kuvutia, lips zake zinameremeta, yani ni mzuri, handsome sana huyu kijana. Lakini house girl hizi sio vitu vyake kabisa. Basi mrembo akaagiza kinywaji kiletwe pale alipokaa Caesar. Waiter alipoleta kinywaji mezani, Caesar akakataa. Si unajua mchizi hapo hana hata mia mfukoni. Basi wakati anakataa, mrembo Ese akaunga naye. Ha, jamani, hemu kunywa kinywaji. Halafu yule dada anaimba vizuri sana. Na kwa nini wewe umenuna tu hapa wala ufurahii? Umekuja kununa hapa? Ah, we dada vipi? Hemu achana na mimi bana. Kinachofurahisha hapo kitu gani? Mrembo kwa kuwa anaongea sana akajikaribisha hapo kwenye kiti. Sasa akamwambia jamaa, ngoja nikusimulie story itakayokupa sababu ya kufurahi. Ese akamwambia Caesar, nina binamu yangu ni mzuri sana ila ana tatizo la figo, lakini kila siku anaamka asubuhi anamshukuru Mungu sana, na familia yake ina pesa nyingi, lakini bado hawajaweza kumsaidia. Binti hapo alimwambia mchizi stori yake yeye mwenyewe. Yeye si ndio mgonjwa wa figo, ila akaficha tu, hakutaka kujitaja kama yeye ndio mgonjwa. Muda huo huo Caesar akadakia akamwambia, we binti, hebu nisikilize, mi pia na stori ya binamu yangu. Yaani huyo jamaa alifukuzwa kazi, alipoamua kwenda kwa mpenzi wake akamkuta na chiti. Amerudi nyumbani kwao akampa challenge mdogo wake kati ya pesa na kaka atachagua kitu gani, ila ndugu yake akachagua pesa akamwacha kaka yake. Unaona sasa stori yangu inavyoumiza. Huyu Caesar na yeye amesimulia stori yake yaliyomkuta yeye mwenyewe, lakini hakutaja jina lake. Caesar akamwambia bibie, nipo hapa kibiashara na wewe unanipotezea muda tu hapa. Mrembo akaomba aione hiyo biashara ambayo Caesar amekuja kuileta. Jamaa akamuonesha kile kibanio japo kwa shingo upande, maana hapa mjini matapeli ni wengi. Ukizubaa dakika mbili tu umeliwa kichwa. Mrembo akamwambia, nimekipenda ila nitanunua kwa sharti moja. Kesho muda kama huu uje hapa kwenye hii meza tuonane, hapo nitakinunua. Mrembo Ese akaondoka na house girl wake. Caesar aliporudi nyumbani na yeye akawa ametulia hapo chumbani kwake, anawaza namna gani huyu binti ni mzuri sana. Huku nyumbani kwa binti na yeye anamkumbuka sana mchizi, anawaza namna alivyokuwa handsome. Tena bibie akaenda kumwambia mama yake kabisa kwamba leo nimekutana na kijana ni mzuri na ameukonga moyo wangu. Siku ya pili, wakati mrembo anajiandaa na safari ya kwenda kukutana na Caesar, ghafla akaanza kusikia maumivu. Binti anaumia kwa ndani. Muda huo wakati mama anaenda kumwangalia binti yake, house girl akampigia simu daktari wa binti ili aje kumpatia matibabu. Huku upande wa pili, Caesar na yeye ameshafika tayari kwenye eneo la tukio la mauziano ya bidhaa yao. Jamaa amekaa sana hapo, lakini cha kushangaza binti hatokei. Huku nyumbani binti ameugulia maumivu mpaka daktari alipokuja na kumpatia matibabu. Baada ya binti kuwa sawa, mrembo hakutaka kabisa kubaki nyumbani apumzike, kwa sababu alijua kuna mtu nimemsubirisha mahali fulani. Hivyo mrembo akajiandaa akapigilia pamba zake safi, lakini akamwomba house girl adanganye kuwa bado yupo ndani, kwa maana mama yake akijua kuwa binti ametoka itakuwa shida. Binti akaondoka kwenda klabu. Sasa huku klabu kwenyewe mchizi amesubiri mpaka akachoka, akaona ni heri aondoke zake nyumbani tu, huenda yule manzi hakuwa serious na biashara. Caesar ametoka hapa nje anajifikiria kutembea mpaka nyumbani, mara ghafla anaona kuna gari nyeupe inampita hapa mbele yake. Huyo ndiyo alikuwa bibie Ese. Mrembo alipomuona mchizi anatoka nje, basi akampigia honi kumuonesha kuwa niko hapa. Walipokutana jamaa akamwambia umechelewa sana. Mrembo akamjibu, mshikaji, kuna kitu kilitokea ndio maana kimenichelewesha sana. Jamaa akamjibu mrembo, hilo mimi halinihusu, unanunua bidhaa yangu au haununui? Niambie kabisa. Jamaa akataja kuwa huu mzigo mimi nauza kwa naira milioni 10. Binti akamjibu, haina shida, hiyo ni pesa ya kawaida tu, ila nitanunua endapo utakubali kutembea na mimi kwenda mahali fulani. Caesar alipokubali, mrembo akampa funguo jamaa aendeshe gari. Walipofika mahali wakakaa nyuma ya gari hapa wanapiga stori. Mrembo akamsimulia mchizi kilichomchelewesha ni nini. Akamwambia, si unamkumbuka yule binamu yangu nilikwambia anaumwa figo? Namkumbuka. Ya, sasa leo alipata tena tatizo hilo, hivyo ikabidi nibaki ili kumwangalia.
Sasa mrembo anasema ni binamu yake, lakini kimsingi ni yeye mwenyewe. Wakati wanapiga stori pale, jamaa anamwangalia mrembo anavyoongea mpaka anajisahau. Akaanza kumsogelea taratibu, mara akamshika shingo kama anakonda vile. Kilichofuata ni hiki hapa, kupeana majuisi tu. House girl kama kawaida yake yuko pembeni hapo anachungulia tu. Hiyo ndio inaitwa ulipo nipo. Binti amerudi home, anafurahia kinoma. Leo si ndio mara ya kwanza amepigwa busu na mwanaume, kwa hiyo anashangilia sana, kwa maana alichopewa ni kitu kigeni. Kwa hiyo amenogewa. House girl ameleta dawa hapa, ila binti wala hataki, yeye anafurahia tu. Sasa muda wote mrembo Ese ni kuongea na simu tu. Vipi baby, umekula? Baby umeoga? Baby nipo chooni. Si unajua tena hekaheka za penzi jipya. Caesar alianza kuyaona matumaini ya maisha kupitia huyu mwanamke bila kujua ya kwamba binti amebakiza siku chache tu za kuishi duniani. Leo binti anamwambia mama yake ya kuwa, mama, kuna mwanaume nampenda na nataka kuwa naye. Mama alipouliza ni kijana yupi huyo, binti akamweleza kuwa anaitwa Caesar mama, ni yule kijana ambaye nilikutana naye mara ya kwanza. Sasa mama akaanza kumind, inakuwaje umefall in love kwa mwanaume ambaye yupo yupo tu haeleweki, na sisi familia wala hatujamjua vizuri. Badala ya kufocus na magonjwa yako, wewe unaanza kuhangaika na mapenzi. Hey, wewe mtoto, tatizo lako nini hasa? Mama, lakini nimempenda. Kwani shida iko wapi mama? Acha kumtukana basi. Nikuulize, anajua hali ya afya yako? Hivi ukimwambia kuwa umebakiza siku chache za kuishi, unahisi ataendelea kukupenda? We mtoto, nashindwa kufanya kazi zangu vizuri kwa ajili yako, halafu sasa hivi unaniambia upo kwenye mapenzi badala ya kufocus na afya yako. Mjinga kabisa wewe. Mrembo Ese akakasirika sana, akaona he, nimekuambia kwa nia njema, naona sasa imekuwa nongwa. Toka chumbani kwangu mama. Mama mtu akaongea maneno mazito sana na mwishowe akaondoka humu chumbani. Hii ni kumaanisha kuwa hataki mtu yoyote aingilie maisha ya binti yake. Sasa mapenzi ni upofu. Siku chache baadaye mrembo akaondoka akiwa na mpenzi wake, wakaenda zao kutembea. Wakiwa kwenye gari wamepaki mahali fulani, wanapiga stori, wanaulizana maswali ya hapa na pale. Ghafla mrembo akazidiwa, anashika tumbo huku analia. Jamaa anauliza, shida nini baby? Mbona ulikuwa mzima tu hapa? Binti akamjibu, nipeleke hospitali, nipeleke hospitali tafadhali. Basi jamaa akawasha chuma na akamwaisha mrembo wake hospitali. Binti akapelekwa mpaka kwenye chumba cha dharura. Jamaa akatulia hapo nje anasubiria. Muda mfupi baadaye mama mtu si ndo akaja, akakutana na daktari. Mama akauliza, dokta, binti yangu yuko wapi? Anaendeleaje? Alitakiwa kufanyiwa dialysis leo, amefanya au? Dokta akamjibu, hapana mama, ila alisema atafanyiwa weekend hii. Mama akashangaa sana, inakuwaje mtoto wangu leo kwa mara ya kwanza anakataa matibabu? Anageuza shingo upande wa pili hapa, si ndio akamkuta boyfriend ametulia hapo. Wewe mpumbavu, Serengeti boy wewe, kuja hapa. Hivi wewe umekuja kumchuna binti yangu au vipi? Nakwambia muache binti yangu. Alikuwa ni mzuri, msikivu, sasa ameanza kuvusha matibabu yake kwa ajili yako. Achana na binti yangu nakwambia, nitakuharibia maisha. Caesar akauliza, mama, matibabu gani? Mbona sielewi, na binti yako alikuwa ni mzima tu, shida nini? He, we mtoto, binti yangu anaumwa na anakaribia kufa, mpuuzi wewe. Mama akaondoka zake. Caesar akarudi tena magetoni kwake, anaanza kujilaumu, anamlaumu na Mungu. Inakuwaje bwana, umenipa maisha magumu. Yaani kila ninapokaribia furaha unanirudisha nyuma kwenye maisha magumu tena yenye majonzi tele. Jamaa akalalamika sana mpaka ndugu yake anaingia ndani, anamkuta kaka mtu bado analalamika tu. Siku iliyofuata Caesar akaenda hospitali, alienda kuuliza hali ya mpenzi wake na nini kinamsumbua haswa. Daktari alikataa kutoa taarifa za mgonjwa wake, ila baada ya Caesar kujieleza sana, dokta akamwambia ukweli kuwa mpenzi wako anaumwa, anahitaji kupewa figo, lakini tumetafuta kuendana naye imekosekana. Caesar akamwambia daktari, kwanza mimi maisha yangu nilishakata tamaa, naomba upime figo yangu, ikikubali tu mpeni yeye. Mimi nipo tayari kubaki hata na hii moja. Dokta akamweleza madhara ya hiki anachoamua kukifanya, ila jamaa hakutaka kusikiliza hayo madhara, akafunga masikio asisikie ushauri wowote ule. Yeye anachotaka ni kutoa figo ili ampe mpenzi wake na yeye aishi.
Wakati Caesar yupo nyumbani anasubiri majibu ya vipimo alivyofanya ili kupima kama figo yake ina mechi na ya mpenzi wake, basi akapigiwa simu na Ese akimtaka avae vizuri kisha waende out ya mwisho mwisho. Jamaa akakubali, akapigilia mavazi yake vizuri kisha akaenda kumchukua bibie na wakaondoka zao kwenda kuenjoy maisha. Wakaenda zao bichi. Mrembo anafanya haya yote kwa sababu anajua kuwa siku za kuishi duniani zinahesabika. Sasa wakafika mahali na kupumzika. Mrembo akaanza kuongea maneno mazito akimwambia jamaa, Caesar, mwanzoni sikuona thamani ya kuishi duniani kwa sababu nilijua nitakufa tu hivi karibuni. Lakini tangu nilipokupata wewe natamani kuendelea kuishi Caesar. Samahani ikiwa nitakufa na kukuacha mwenyewe. Mrembo anaongea hadi analia. Caesar akamtia moyo mpenzi wake na akamweleza kwa namna gani hata yeye pia alikuwa anatamani kufa kutokana na ugumu wa maisha, lakini baada ya kukutana na yeye mawazo yakabadilika. Wakiwa wanapiga stori pale, mara pap mrembo akazidiwa. Caesar akambeba mpenzi wake haraka haraka ili kumwaisha hospitalini. Madaktari walipomchukua wakampeleka mrembo Ese katika chumba cha dharura ambako huwa anapatiwa matibabu. Caesar alipomkabidhi mrembo wake kwa madaktari, akatoa simu yake ya mkononi na kusoma ujumbe ambao ulikuwa umetumwa na daktari. Anakuta habari njema kwamba figo yake inaendana na figo ya mwanamke wake. Jamaa alifurahia sana na hapo akaanza kupiga kelele hospitalini akiwaambia madaktari na manesi kuwa mimi hapa namtolea figo, inaendana figo yangu, namtolea figo mimi jamani. Baada ya muda kidogo kupita, daktari akaingia ndani alipokuwa amelazwa Ese. Akamwambia mama yake, tunahitaji kumwandaa binti yetu kwa ajili ya surgery. Tayari amepata mtu ambaye figo yake inaendana. Hii ilikuwa habari njema sana kwa mama yake Ese. Alifurahi kinoma na mrembo akaandaliwa kwa ajili ya kuwekewa figo ya mpenzi wake Caesar. Baada ya miaka miwili kupita, tunamuona Caesar akiwa na mpenzi wake Ese. Jamaa amemleta mpenzi wake eneo alilozikwa mama yake mzazi. Amekuja kumtambulisha kwa mama. Na ukimwangalia mrembo hapa tunaona kabisa bibie ni mjamzito. Huyu jamaa noma sana. Amempa figo akaona haitoshi, akampa na mimba. Wagwan, sasa narudia tena kwa kuwauliza, je, huyo uliye naye sasa hivi una uhakika anaweza akakutolea figo yake au ndio tujiandae kuimba parapanda huku tunaenda kukuzika? Kama ulitaka mfano wa mapenzi ya kweli, ndio huu sasa umeshaupata. Kazi kwako.
Namtaka mwanaume wa tabasamu la ukarimu, aliyetulia kama upepo wa asubuhi kwenye pwani, azungumze.